Simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua, basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Nimekuwekea taarifa kuhusiana na Rahma Juma ambaye aliweka video TikTok akiomba msaada wakiwa huko chini kwenye kifusi baada ya jengo la Kariakoo kuanguka. Sasa nimeona nije TikTok nitafute account ya Rahma, si ndio? Anatumia Binti Mohamed 28. Imekuwa ni moja kati ya akaunti ambayo inafuatiliwa sana sasa hivi kutokana na kile ambacho Rahma alikuwa anakiandika, kwa sababu aliona hakuna option nyingine, kwa sababu anazungumza hapa simu zilikuwa hazitoki. Sasa huu hapa ni ujumbe wake wa mwisho kuandika TikTok. Of course ilikuwa ni masaa 10 yaliyopita. Yeye aliandika huu hapa ujumbe wake kupitia mtandao huo wa TikTok. Akaandika, ndugu zangu wa Tanzania, na tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4%. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusuf, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu nauandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza juisi mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni. Bosi wangu anaitwa Asha Ramazani. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah umtafute dadangu aitwaye Laila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu. Sala, nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. Ni ujumbe wake ambaye aliuandika saa 6 dakika 39, na hapa kweli simu yake inaonyesha usiku, saa 6 dakika 39 usiku, na hapa simu yake inaonyesha ikiwa imebaki 4%. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli za Watanzania. Huyu anasema andika namba yako ya simu ili wakutraki. Alikuja Diva the Boss pia akaandika, Mwenyezi Mungu saidia waja wako, hatujalala jamani. Okay, huyu anasema the Lord is your keeper Salma, you will live. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema please tuma namba ya mtu wa karibu ili mradi kama kuna lolote litatokea, japo atuombee hivyo, tumsaidie mtoto kwa chochote. Huyu anasema duniani tunapita, kila pumzi ina thamani. Mungu awatangulie siku zote, nyote tunawapenda pia. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema leo sitalala usingizi walahi, na waombea wote mtoke salama. Huyu anasema hutokufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Mungu wetu wewe ni mkubwa, nina imani utafanya jambo kwa waja wako. Amen. Huyu anasema e Baba, Meshach, Shadrach na Abednego wasaidie hawa waja wako, si ndio? Kwa hiyo ndo hivyo kama ulivyomsikia pale mwanzo, binti huyu Akizungumza kwa uchungu kwelikweli Salma Juma, na hapa akielezea vile ambavyo yeye anaomba msaada kwa upande wake, na hapa anazungumzia jinsi ambavyo amekosa mawasiliano na simu yake sasa hivi ilikuwa inaelekea kuzima. Itakuwa sasa hivi imeshazima. So comment ni nyingi kwelikweli, comment 1314, kila mmoja akijaribu kuonesha namna gani ameguswa na hiki ambacho Salma amekiandika. Mungu azidi kuwatia nguvu, Mungu azidi kuendelea kuwalinda huku aliko, na aipe nguvu pia timu ya uokoaji waokolewe na watoke salama.